Washirika wangu wengine huwa wakipita barabarani ndio wamekula kuku. Yaani akishika barabara ndio amekula kuku, maana atasikia wanachoma na ile harufu itaingia kwa pua, itaingia kwa mdomo na itateni, ndio amekula kuku. Bwana asifiwe. Lakini kumgusa hawezi, lakini anamla. Sasa tamani kuku anapita barabarani, angalia pale wanachoma, anapita, ile harufu inakuja. Na hivyo ndivyo amekula kuku. Mwaka huu mtakula kuku wenyewe, si harufu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kula si harufu. Sasa takuwa naenda tu, nichomee huyu, nichomee huyu. Kama hutaki kuchomewa, wanasema acha nibebe, itaenda kupigiwa. Maana maisha yatabadilika. Naomba uwe mwaka wako. Naomba maisha yako yabadilike. Naomba usiishi maisha ya mateso tena. Maisha yako yaanze kuwa maisha ya furaha. Kama ni kuku, ule kuku, sile harufu. Na ukifika nyumbani unaulizwa, mzee, mbona wanuka kuku? Sasa mama anaweza teta kabisa, umekula kuku wewe, hapa nyumbani hakuna chakula. Hapana, nimeenda kusimama pale kwenye jiko nikaulizia, mbona wanuka kuku? Sasa nateta na kweli kuku hujakula, lakini umesimama kwa harufu ikakushika, sasa wanuka huyo kuku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali itakoma sasa. Hiyo si hali yenu. Sema hayo si maisha yangu. Hayo si maisha yangu. Hayo si maisha yangu. Hayo si maisha yangu. Nataka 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 maisha yangu. Pokea maisha yako. Tusimame.